Fainali aliyocheza sisi tushawahi kucheza fainali. Sisi klabu bingwa 74 tushawahi kucheza nusu fainali. Yeye hajafika. Nani atakuwa ajifunza kwa mwenzie? Yeye ndo alijifunza kwetu. Na ndio maana alikuja akamchukua Senzo Mbatha Masingizini.
Lakini wao wako juu sasa hivi.
Nisikilize. Yeye alikuja kumchukua Senzo Masingizini. Akaja akamchukua Manara. Unaelewa? Akaja amesajili Mkude, amemsajili na Okra Magic. Wote hao walikuwa wafanyakazi wa Simba. Kwa hiyo yeye ndo alijifunza kwetu. Sajili walizofanya scout ni Simba. Ni uhalisia tu wa uongozi wa Simba ukae vizuri. Wachezaji wote waliopita Yanga scout ni Simba. Kwa hiyo Simba ina watu wenye jicho la kutafuta wachezaji. Hatuna cha kujifunza. Simba ni kujirekebisha tu wenyewe, uongozi ukae kwenye uhalisia wa kuiendesha Simba basi. Sio tujifunze na Simba. Na TP Mazembe hakuja kujifunza kwa Yanga. Hivi kati ya injinia na uongozi wa TP Mazembe uliotangulia kwenda kwa mwenzie ni nani?
Watu wanasema nini kwa nini?
Nisikilize, jibu maswali ninayokuuliza.
Nikwambia
Wewe mbona mimi maswali yako kuniuliza na kujibu? Injinia na uongozi wa TP Mazembe uliotangulia kwenda kwa mwenzie ni nani?
engineer ameenda kusajili wachezaji na
Hebu nisikie, jibu swali nilokuuliza.
engineer.
Aliyetangulia kwenda Kongo ni nani? Si injinia ndo alienda Kongo kwa TP Mazembe. Alafu baadaye ndo akaja nani? TP Mazembe. Hivi anayemfundisha mwenzie na anayejifunza yupi anayetangulia kumfuata mwenzie?
Kwambia kule engineer kaenda kuchukua vyuma huko.
Kipi?
Sio kujifunza.
Mchezaji yupi? Mchezaji yupi? No data no right to speak. Unaelewa? No data no right. Una uwezo wa kumsajili Kishimba. Yanga una uwezo wa kumsajili Kishimba. Sio Yanga hata Simba.
Kwa hiyo huwezi kujifunza kwa mafanikio.
Hebu nisikilize. Hivi TP Mazembe anajifunza kwa nini kwa Yanga? Makombe, TP Mazembe ana makombe matano ya klabu bingwa. Ana makombe mawili matatu ya shirikisho. Sio umeelewa? Kashacheza nusu finali 19. Kashaingia makundi mara 24. Hivi anaenda kujifunza nini kwa Yanga? TP Mazembe utawala wake uko bora. Hauna kesi za ajabu ajabu kama zilizokuwa za uongozi wa Yanga. Mara wanadaiwa na Kambole, mara wanadaiwa na Bizimana. Wana kesi FIFA za kumwaga. Wewe ushawahi kusikia kesi ya TP Mazembe ya mchezaji anadai? Nipe hapa bwana. Ipo. Ushawahi kusikia? Maana yake utawala wao bora. Umeelewa? Utawala bora maana yake huwezi ukasikia hizi kesi, na ndio maana hata Simba huwezi ukasikia hizi kesi. Hawa ndio watu wenye utawala bora.
Simba
Umeelewa? Simba na utawala bora ushawahi kusikia?
mbona mnaupigia kelele utawala huu?
Kwenye mambo mengine ya utendaji ndani ya Simba.
Sasa kumbe mtawala unaweza kuwa bora kwa mambo mengine.
Umeelewa? Hebu nisikilize. Sio sisi tunachoangalia kwenye pichi.
Sasa TP Mazembe inaweza kuwa bora pia kwa mambo mengine.
Mambo yapi?
Kuna vitu kujifunza Yanga.
Haya, turudi kwenye pichi. Turudi kwenye pichi. Mazembe ameshatua gani? Mazembe ameshatua gani? Mazembe kaisha robo finali. Wewe mwandishi wa habari mzima, Mazembe kaisha robo finali. National League kacheza nusu finali na nusu. Kaisha nusu. Yanga kaisha hatua gani? Hivi kati ya Mazembe na Yanga nani atakuwa ajifunze mwenzie kwenye pichi? Yaani mtu alofika finali aje kujifunza kwa mtu alotolewa robo. Wewe utakuwa na akili timamu. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho TP Mazembe anakuja kujifunza. Labda uniambie kaja kujifunza ushirikina. Labda kaja kujifunza hivi. Umeelewa? Labda mambo ya kushirikina ya urozi urozi. Yanga yuko juu, anawezekana akaja kumfundisha Mazembe. Lakini kwenye picha hawezi. Kwenye pichi yeye katolewa robo, mwenzie katolewa nusu. Kati ya mtu wa nusu na robo atakuwa ajifunze kwa mwenzie nani? Mazembe ana makombe matano, Yanga hana kombe hata moja. Kati ya Mazembe na Yanga atakuwa ajifunze kwa mwenzie nani?
Kwa Simba muweze kujifunza.
Najifunza nini sasa? Labda nijifunze fitna na sisi tujifunze jinsi gani? Ngoja. Yaani labda tujifunze na sisi tudhamini timu zaidi more. Labda aende akajifunze kwa GSM na yeye adhamini timu zaidi ya moja.
Ndio kujifunza kwenyewe huko.
Sababu unajifunza na kuja kuharibu mpira wa Tanzania. Huu ni uharibifu wa mpira. Leo Pamba imepanda tu juzi. Tayari washaitwa mezani. Kuna mikataba Pamba. Kama Pamba hatovaa mdhamini yoyote ambaye yuko ndani ya kampuni ya GSM. Umeelewa? Kama hatovaa mdhamini yoyote ambaye yuko ndani ya GSM, mimi naweza nikaacha kuzungumza. Tayari washakuja, sio washakuja. Unaweza ukashangaa haya nayo yuko hapa Pamba nyuma huko kama kawaida. Mapambano yanaendelea. Umeelewa?
Na ujinga wanaofanya kwa sababu Babla hayupo. Babla si alikataa, GSM si alitaka kuidhamini ligi, alifanikiwa kwa sababu kulikuwa na CEO mwenye akili timamu, Babla Gonzalez. Mwanamama yule alishindana nao humo ndani TFF, ikashindikana mpaka GSM akaacha. Mabango alitolewa usiku usiku. Na hata hii angekuwepo Babla asingekubali, yani mdhamini mmoja adhamini vilabu sita, hicho kitu Babla angekataa. Na ligi inayokuja kama wataendelea hivi hivi, Yanga anakuwa tena bingwa. Kama viongozi wa Simba au viongozi wa timu zingine hawakufuatilia hili swala, wakamsikiliza JB anaongea nini, basi Yanga ataendelea kuchukua ubingwa.
Ulipiga kelele ukasema kwamba wang'atuke viongozi wako, lakini mpaka sasa hivi si huoni kama ndo wanaendelea tena hao hao.
Sikusema wang'atuke tu peke yake, mimi nilitoa option mbili. Sikugombanisha na viongozi wangu, nilitoa option mbili. Nilitoa option wajitathmini. Unaelewa maana kujitathmini?
Yaani kuwatupa maana yake kwa maana gani?
Wajitathmini, kama wameshindwa kujitathmini wang'atuke. Ndio nilichoongea mimi. Mambo mawili. Aidha wajitathmini, kujitathmini maana yake unaangalia ulipotoka, uliopo na unapoelekea. Ukishindwa kujitathmini maana yake jiuzuru. Kwani kujiuzuru atakuwa wao ndio wa kwanza? Hizi ni lugha za mtu msomi. Tatizo nyinyi, tatizo shule hakuna. Hamuelewi nini maana neno mtu kujifanyia tathmini. Hata sasa hivi Simba wanatakiwa uongozi ujifanyie tathmini, ufanye evaluation ya timu yao. Unaelewa? Mwaka jana tulishika nafasi ya pili. Mwaka huu imekuwaje tumeshika nafasi ya tatu? Tatizo ni nini? Unafanya evaluation, unaangalia, ndio unarekebisha, unaelekea msimu. Usifikiri watu wanafanya sajili. Sajili zinafanywa kutokana na ripoti. Ile ripoti maana yake ile ni evaluation. Evaluation maana yake tayari mtu ameshajitathmini. Sajili zilizofanywa mwaka jana zimesaidiaje au zimefanya kosa gani? Tulifanya kosa gani kwenye usajili? Umeelewa? Kwa nini tumekosa nafasi ya pili au nafasi ya kwanza? Tatizo ni moja muhimu. Ile ndio maana evaluation, ndio tathmini. Umeelewa?
Bwana Mwamba Lusaka. Lakini kuna wengine wanalalamika kwamba Saido hatukishi. Wewe una neno gani baada ya Mwamba Lusaka? Anakwambia Mwamba Lusaka naye hakutii kubakia Simba.
Hao ndio watu wanashindwa kuzungumza uhalisia, wanazungumza ujinga ujinga. Mwamba Lusaka mimi nishazungumza kitambo. Interview zangu zina mwezi sasa hivi kwamba Mwamba ameshasajili Simba miaka miwili, Kibu Denis kashasajili miaka miwili, even hata huyu Saido juzi hapa kashakula mwaka mmoja tu.
Huyu Saido huyu
Ala. Kwani wewe unapozungumzia top scorer wa Simba ni nani? Hebu naomba top scorer wa mwaka jana wa Simba, msimu wa mwaka jana top scorer ni nani? Top scorer wa ligi ya Tanzania ni nani?
Simu
Msimu wa mwaka jana ni nani?
Saido Malele.
Na msimu huu top scorer wa Simba ni nani?
Saido.
Sasa wewe kuna top scorer nacho. Sema Saido anachokosea benchi la ufundi ni kumtumia vibaya. Ni matumizi mabaya ya mchezaji. Nakupa mfano Di Maria kwenye World Cup msimu wa 2022 Argentina. Katumika kwenye mechi ngapi? Kacheza mechi 4 za makundi, mechi 2 za mtoano kacheza mechi 2. Kacheza robo finali kaingizwa dakika 80, finali kaanza. Alafu dakika ngapi? Dakika zake 45. Shughuli kamaliza, anatoka nje, anaingia watoto wadogo, anaenda kumalizia shughuli.
Kwa Saido
Ndio Saido anatakiwa atumike hivyo.
endelea naye.
Huwezi ukamchukua Saido umtumie dakika 90. Wewe utakuwa huna uelewa. Na ndio maana tuna wasiwasi na nani? Na Matola hatoshi, hampi ushauri mzuri nyinyi walimu wakubwa wanaokuja ndani ya Simba. Lakini kiushauri huyu anatakiwa walimu wakubwa washauriwe kwamba huyu mchezaji sasa hivi anatakiwa atumike dakika 40, 45, 30, 35. Hata Chama yule anatakiwa apewe dakika zake 60, 30 anakuja kumalizia dakika 50 au unamuingiza dakika 45 za pili.
Watu wanaambia kwamba wataka nguvu mpya, vijana waingie, sio hawa wazee tena.
She, hakuna timu inayokosa wazee. Umeelewa? Hakuna timu inayokosa nini wazee. Twende National Rally ambayo ndio bingwa misimu mitatu, misimu miwili mfululizo. Umeelewa? Mohamed Kabari fullback wao na miaka 35. Fullback ya kushoto Ali Maru Ana miaka 34. Anaenda 35. Si umeelewa? Unapozungumzia yule sentafu Rami Rabia ana miaka 33. Umeelewa? Ambaye ana makombe 6 sasa hivi ya klabu bingwa. Unapomzungumzia El Shenawy ana miaka 36. Unapomzungumzia Kalaba ana miaka 35. Wameondoka ndani ya timu. Unapozungumzia midfield yao Kishetu, umeelewa? Ni Esther wa Afrika. Hafsa, Mohamed Hafsa ana miaka 33. Wameondoka. Si mpaka Kalaba ndo hapo, Kalaba kaondoka. Hafsa kaondoka. Al Malu kaondoka.
Kwa wazee waendelee kubaki.
Sasa wewe leo mchezaji Chama na miaka 30, si 31, wewe unasema yule mzee. Saido na miaka 34 unasema mzee. Na kukumbusha mwamba mmoja wa Belouizdad. Umeelewa? Mwamba wa Belouizdad aliotoa assist ya goli la tatu. Yule amecheza Uturuki Galatasaray. Kaja pale ana miaka 39. Ana miaka 39. Si yupo Belouizdad pale na kaingia dakika 60 na ametoa assist ya goli la tatu. Twende Chelsea. Kuna mwamba pale anaitwa nani? Sentapo wa Chelsea unamjua? Thiago Silva. Anaitafuta 40 sasa hivi. Kapelekwa Koulibaly pale. Wakati ule mwamba ana miaka 37. Kapelekwa Koulibaly ana miaka 28 na akashindwa kucompete, kaondoka Koulibaly kamwacha yule mwamba yuko pale pale. Nenda sasa hivi Sevilla, center for Sevilla unamjua? Unamjua? Unamjua center for Sevilla? Sergio Ramos. Ana miaka 40 sasa hivi. Ndio kitasa pale anaondoka kwa kosi ingawaje. Karudi alipotoka, ndio center. Kila akiwaambia jamani nataka nijiuzulu, ambia baba bado. Umeelewa? Unapomzungumzia Cristiano Ronaldo ana miaka 39. Sio amepelekwa vijana Saudi Arabia kule. Kina Sadio Mane sio kule. Benzema si yuko kule. Top scorer mpaka sasa hivi nani? Ana miaka ana magoli 34. Cristiano Ronaldo. Umeelewa? Ana magoli 34 ndio top scorer.
Ndio nakusema kwamba wale wazee pale Simba waendelee kubakia na Simba, wasiondolewe.
Yaani tatizo unawatumiaje? Kubaki na wazee sio tatizo. Unawatumiaje? Wazee wanachanganywa na vijana, busara zipo. Leo na Mungu unaiona imetulia kwa sababu ya Erasto Nyoni nyuma. Erasto Nyoni ana miaka mingapi? Kwani ya Yanga kuna wachezaji hamna wazee mu? Mudazi ni mdogo. Khalid Aucho unamfahamu vizuri. Khalid Aucho kashacheza nchi 14. Mdogo yule. Yule Aziz Ki mdogo, Pacome mdogo. Pacome ana miaka 34 mdogo yule. Lomalisa mdogo yule Lomalisa. Miaka 34 yule mdogo Lomalisa. Tatizo ni kiwango, tusiangalie umri, tuangalie kiwango. Na kiwango kinatengenezwa na commitment. Commitment inatengenezwa na morale. Morale inatengenezwa na viongozi. Viongozi watutengenezee morale ya wachezaji wetu.
Bwana, sina mimi neno lako la mwisho la kumalizia, kuacha upumzike.
Ni mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Hichi ni kipindi cha mpito, kipindi kigumu. Tunatakiwa turudishe nguvu ya matawi. Twende tukanunue kadi za mashabiki, tujiunge na matawi, uhakikishe uko ndani ya tawi. Alafu uwe na kadi ya mashabiki. Kadi za wanachama zinakuja, viongozi wa Shatu Promise. Ukishakuwa na kadi ya mashabiki, utakuwa nini mwanachama wa nini wa Simba? Kwa sababu utaratibu unaandaliwa, ukishafunguliwa maana yake tutakuwa nini? Ili uwe mwanachama unatakiwa uwe na kadi ya mashabiki. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuwe na kadi za nini? Za mashabiki. Na unapokuwa na kadi ya mashabiki, maana yake utakuwa umechangia 10,000 ndani ya nini? Ndani ya Simba. Haya mambo moja toa hela moja toa hela, yatakuwa amefanya nini? Yamepunguka.
Bwana, shukrani.